Bwana, mambo vipi? Niko na mzee wa Utopolo, moja ya mashabiki ndakindaki kweli kweli wa Young Africans, kama unavyoweza kumshuhudia hapo, yuko na bendera ya taifa, mzee wa Utopolo. Bwana, uko fresh lakini?
We kwanza angalia kabisa anavyojiita jeshi la mtu mmoja. Ukisikia rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, ndio maana unaona hii kila nilipo mimi. Hii niliendaga nao mpaka Rwanda hii. Hii niliendaga nao mpaka Rwanda. Na ndio maana watu wengi wanasemaga bwana wewe askari uoga wa kuzuii kweli. Nikamwambia kwanza mtu mwenyewe anaitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, iga ufe, wananiogopa kuniiga. Kwa hiyo hii popote nilipo waga na kwenda nayo kaka. Na ndio maana namna hii siku ya Jumamosi, yani kesho tu kaka.
Vital' o bwana, umemsikia msemaji wao?
Yani yule msemaji yule kwenye ule msemo ambao nauzungumzaga kila siku ambao mashabiki wananifuatiliaga wanasemaga mwana kulitafuta mwana kulipata, basi siku ya kesho mnamo tarehe 17 yule mwana kulitafuta mwana kulipata. Yani msemaji yule naweza nikasema, yani unaweza ukasema wakati anakwenda kuzungumza kwenye ile media, naweza nikasema kama alikuwa amekunywa pombe inaitwa Rubisa, kwa sababu ameshindwa kuvuta picha wenzake ambao wanatoaga ahadi kama hizo. Kinachowakuta mwisho wa siku dakika 90 zikisha pe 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 pe, wanabaki kuomba samani kwamba nisameheni. Juzi juzi kuna jamaa mmoja hivi lishabiki sili ana chama la watoto wa Mudi, anafanya kazi sile radio gani, anaitwa Mwijaku yule. Ali kwenye mechi la watoto wa Mudi wale kwenye ngao nusu ya finali ya ngao ya jamii alilosoka kule, anakwambia Yanga wakiwafunga watoto wa Mudi wawaondoshe kwenye nusu finali ya ngao ya jamii.
Ngoja mile. Kwa maana kwamba Simba akifungwa.
Yani watoto wa Mudi akigongwa au akidufuliwa, anavyosemaga mimi kwamba akidufuliwa, anakwambia anamuomba msemaji wa Yanga ambaye ni Ally Kamwe, anasema aenda akachukue mke wake baba mpaka dakika 90. Pipi pipi, mtoto wa Mudi kalala kidude kimoja pale, rudisha rudisha nawe pia, mtoto wa Mudi kaguduliwa mbali baba. Mwijaku siku leo alianza kulia, nisameheni nisameheni, unaambia mpaka anasema sasa hivi Mwijaku lilikuwa linalia kama toto dogo kule, linaona mali inakwenda kuondoka. Na alijua kabisa si hatunaga utani, hatunaga umpambamba, afu sisi logo yetu inasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa tungerudije kwa mfano?
Kwani mlikuwa naenda kumchukua kweli au mlikuwa mnazuga zuga?
Mimi nakwambia hivi, wewe hujaona siku ya pili yake au hujaona makao makuu pale Ally Kamwe kachukua renji, hajachukua nani Land Rover, kachukua renji na hama akaipamba ile kwamba tayari anakwenda kwa. Yani pale ilikuwa imenusurika pilau tu. Na mashabiki na watu walikuwa hivi tayari wamevaa kanzu, amechukua mpaka vile vinaitwa vidufu vile. Anakwenda kumchukua mke wa Mwijaku. Mwijaku alipotumia ile clip, Mwijaku akaanza kuomba samani, akasema mimi ushabiki tena sitaki tena. Akaanza kulia kule. Mwisho wa siku sasa Ally Kamwe pale anakaa na wazee wale, wazee wakamsisia Ally Kamwe pale, goma likafia pale pale. Lakini bila, wanasema bila zile jitihada za wazee, bila wazee Ally Kamwe alikuwa anachukua kwa sababu ile ilikuwa official kabisa kwenye ipo rasmi, ipo kwenye video. Ina maana pale angeenda mpaka kwa Mwijaku. Yani Ally Kamwe alikuwa hana umbambamba, alikuwa anakwenda kumbeba mke kwa sababu hata mapolisi wanajua, Mama Samia huyu hapa alikuwa anajua, sijui waziri anajua. Kwa sababu ile si interview sasa na mimi nilivyoahidi ni kwamba watoto wa Mudi akinifunga mimi siku ile, nisema wanisaule nguo zangu zote watembee nazo. Na ndio maana hata siku watoto wa Mudi akamwambia yani huyu leo hatumwache huyu. Yani watoto wa Mudi jua na hasira na sisi jua, akamwambia huyu leo tunamsaula. Mwisho wa siku tukamdufua pale. Mwisho wa siku sasa sisi tuna ile kauli daima mbele nyuma mwiko. Na sisi Ally Kamwe akamwambia anakuja kuchukua mke wa Mwijaku. Mwijaku akaanza kulialia kule. Mwisho wa siku wazee akamsisia Ally Kamwe, mwisho wa siku likafia pale pale.
Sasa msemaji wa Vital' o amezungumza bwana, mkimfunga anafanyaje? Anajiuzuru.
Mimi naweza nikasema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, nasema mchezaji yule unaweza kukuta labda kule kachoka kazi. Sasa anatokaje? Sasa unajua Ngwale kuna vitu viwili tofauti. Unajua ukiwa kwenye kazi, unasema upo kwenye mkataba. Sasa ili uweze labda ile kazi huitaki sasa. Sasa utatokaje tokaje? Sasa unatafuta chanzo na unakijua kabisa hiki chanzo ni ninachokitafuta na kitakwenda kukidhi kweli. Yaani yule msemaji wa Vital' anajua kabisa mnamo tarehe 17 kama anavyosema, yani kesho, yani anajua kabisa sijui umandaa, kama anavyosemaga sijui umandaa kwamba tunakwenda kumdufua pale. Sasa ndio maana akatoa ahadi ile kwamba Yanga kinifunga, yani Yanga kiwafunga Vital', anakuambia anaachia ngazi, anastafu semaji. Sasa yule naweza nikasema kachoka kazi. Sasa nimwambie, nampa taarifa kwanza sasa hivi aanze kuwaaga ndugu zake kwamba jamani, mimi leo inalala, kesho mpaka saa 12 mimi sitokuwepo Kwenye usemaji. Kwa sababu uzuri sasa msemaji yule alivyokuwa na bahati mbaya, mechi hii yeye ni mwenyeji yuko hapa hapa Tanzania, maana tukimdufua siku ya Alhamisi ila maana yuko hapa hapa. Yaani bora hata ingekuwa mechi ya mwisho kwamba mechi ya mwisho kwamba tukimdufua pale atapanda ndege wataondoka zao kule. Lakini sasa bahati mbaya yeye mwenyeji kwamba tunamdufua Chamazi anakwepo hapa hapa mpaka kwenye mechi ya marejeano ya tarehe ngapi? Itakuwa siku ya Jumamosi Benjamin Mkapa ambao Yanga ikiwa mwenyeji. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tutegemee sasa wa Tanzania na wale wa Burundi wezie, tutegemee mechi ya marejeano timu ile ya Vital'o haitakuwa na msemaji au afisa habari.
Tarehe 24
Yaani hiyo tarehe 24 hiyo kwamba kwanza Vital'o waze kumtafuta msemaji, kwa sababu kichapo unachokwenda kumtembezea kesho cha mwana ukome paka mwizi paka lojelo au kipigo cha fumanizi. Ushawahi kukutana na kipigo cha fumanizi? Sasa ndo kichapo kinachokwenda kumkuta. Sasa timu yenyewe ukiangalia unaona ya unga unga, alafu anakwenda kukutana ambao timu imewaka moto mpaka umelipuka.
ni kama unawadharau sana mzee.
Ah, kaka, tumeona kwenye mechi waliocheza waliokaribishwa na nani? Walikuwa wanacheza na Pamba kwenye Pamba Day Mwanza kule. Kadufuriwa kule. Sasa hebu piga mahesabu. Pamba ambayo ilikuwa imepotea kwenye ligi kuu misimu karibu 20 nao huko. Mwisho wa siku imekuja kurudi juzi, inafanya sherehe, wakamrudi, imerudi kwenye ligi kuu, wakawa wanafanya nani? Pamba Day pale. Mwisho wa siku wamemwalika Vital'o. Mwisho wa siku kadufuriwa. Sasa unakwendaje kudufuriwa na Pamba ambayo unaona ni kibonde?
Wewe huwa unasema ni Zubaisha Bwege. Maybe inaweza ikawa hivi.
Ah, kaka, tunakwenda leo. Nani hao nani Pamba hao ambao walimdufua Vital'o, unaona bana. Tena mechi inaweza nikasema walikutana pipa la mfuniko. Yaani wote walikutana vibonde wale. Sasa si aliwambwa yule nani Vital'o yule kule Mwanza kule. Sasa tumekuja kwenye ligi. Pamba alikuwa anatupigia kelele baada ya kupanda, anasema wanarudi kwa kasi ajabu na mapigo ya ajabu na vipigo vya leo si wamecheza ligi kuu baba, mechi ya ufunguzi. Pia sare. Na leo wamekutana pipa na mfuniko wote vibonde wale. Yaani kwanza huyo bwana jela mwenye kibonde, huyo Pamba mwenye kibonde, pia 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 sare. Kwa unaona jinsi gani kwamba hebu angalia ile maiti ilomuamba yule nani Vital'o. Leo imetoka sare na wajelajela. Wakati mjelajela huyu kwenye ligi kuu iliyopita tupu tuko poromoke daraja kule mpaka ameenda kucheza na playoff sijui ile. Unaona jinsi kwa hiyo unaona playoff. Unaona ameenda kucheza mpaka playoff. Katika tena naweza nikasema sio msimu uliopita. Karibu misimu mitatu anaponea chupu chupu, anaponea kwenye tundu la kwenye sema kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba leo wenyewe walikutana vibonde watupu, huyu Pamba unaona katoka sare. Sasa Vital'o amekwenda kufungwa na kibonde. Sasa unaona jinsi gani kwamba Vital'o yule ni kibonde kuliko Pamba. Kwa hiyo sasa huyu Vital'o naona yule msemaji wa afisa wao huyu kachoka kazi.
Anasema timu kubwa Tanzania ni ipi?
Yani tena alichoniuzi zaidi pale katamka maneno haya tena matatu. Moja, anasema kwamba tukimdufua siku ya Jumamosi, anasema ana staff kazi, anaachia ngazi. Mbili, anasema timu kubwa Tanzania, anasema ni watoto wa Mudi, anasema Yanga ni timu ndogo.
Sio Simba, Simba.
Hiyo ni hasira. Watoto wa Mudi, mimi nasema watoto wa Mudi, mimi ninavyozungumza Simba ni mnyama yupo Mikumi, nasema watoto wa Mudi wale cha kubanga cha kubanga.
Simba. Timu kubwa ni timu gani?
Timu, anasema timu kubwa Tanzania hii, anasema ni watoto wa Mudi, basi nizungumze Kiswahili kilichonyooka. Anasema timu kubwa Tanzania hii, anasema ni Simba Sport Club. Anasema Yanga ni watoto wadogo. Sasa unajua Yanga, yani mpaka yule mwamba yule nani, wale wachezaji wale kwanza kina Ziziki, kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina nani yule Mdathri, yani walivyoiona ile clip wamelia kweli kweli. Anasema huyu anatutafutia balaa. Cha tatu alichotuuzi zaidi, anasema siku ya Jumamosi anakwenda kutunywa supu. Yani kashatugeuza si wanyama tena.
Alina kufanyaje?
Anasema anaenda kutunywa supu. Yani kashatugeuza si wanyama.
Nyinyi ndio ambao mnapiga supu sana.
Hey, huyu kwa sababu anatuonaga si pale Jangwani tukimdufuaga mtoto wa Mudi au tunakunywaga supu. Sasa na yeye kwa na yeye mwenyewe anasema sisi ni supu.
Na yeye amewasema nyinyi.
Sasa naomba kesho Mwenyezi Mungu aniamshe leo. Yaani nifike Chamanzi, yani kisago nachokwenda kumtembezea kesho walai. Na sidhani kwenye mechi ya marejano ya Jumamosi, sidhani huyu Vital'o atataka turejeane tena. Maana siku ya kesho tunakwenda kumaliza shughuli siku ya Jumamosi tukavyokuwa sisi wenyeji, tukiwa Benjamin Mkapa, tunaenda kurelax, tunaenda kutalii tu. Sasa huyu ni wa kwenda kumnyoa kweli kweli. Yaani anasema anaachia ngazi. Anasema sisi vibonde, anasema si wadogo. Anasema yeye anaijua Simba. Anasema na kati hilo anasema sisi anakwenda kutunywa supu. Sasa kesho anaenda kunywa yeye. Na kati anaposema Simba ni watoto anasema ni kubwa. Aelewe kabisa mtoto wa Mudi katika msimu wa 2023-24 nimemwamba mara ngapi mimi? Nimemwamba mzunguko wa kwanza 5, nimemwamba mzunguko wa pili 2, na kwenye ngao ya jamii ya nusu finali nimemdufua pia. Kwa hiyo sasa huyu unaona kazi yake kaichoka.
Na anasema amewaona vizuri mnavyocheza bwana.
Nimesema hivi, anasema nimekwambia hivi, yani ukifuatilia Yanga kwa vichapo ambavyo amevitembeza kuanzia kwenye pre-season, baada ya ligi kuisha 2023-24, Tumeanza kwenye safari laga, watu wamekwala.
Hawaogopi.
Wamekwenda South Africa kwenye tumebeba kombe. Yaani ndio maana nimekwambia tumekwala. Tumekwenda South Africa kuna yaani tumekwala, yani tumelikwangua ile, tumeondoka nalo lile kombe la safari laga.
Mmekwala.
Tumekwenda South Africa, tumecheza na timu ambazo zinashiriki ligi ambao wanasema Bundesliga. Huyo nani wanatoka Augsburg. Tumefunga lakini tumeupiga mpaka umemwagika pale. Tumekuja kucheza na timu ambayo ya pale pale South Africa ya Gara. Tumemwamba pale. Tumekuja kwenye mechi ya Kaizer Chiefs juzi juzi hapa. Tumebeba kombe la Toyota Cup. Tumemdufua goli 4 ambao liliwambwaga mtoto wa Mudi kwenye klabu bingwa. Tumerudi Dar es Salaam, tumefanya wiki ya mwananchi, tumemdufua. Tumekuja kwenye watoto wa Mudi nusu finali, tumemdufua. Amekuja Azam FC mfunga madishi, tumemnyoa. Sasa anakuja, tumebeba kombe la ngoja nikoe.
Yaani ligi haijaanza ameanza kuchukua makombe bwana.
Yaani ukitaka kujua kwamba msimu huu tuko vizuri, yaani tuko vizuri kweli kweli. Sasa tumebeba ngao ya jamii. Yaani ukitaka kujua kabisa ukubwa wa Yanga ni huu hapo, kwamba ukiangalia hata kwenye ligi tukimdufuaga kwa mfano Singida Big Star. Hapa zinatokaga taarifa, utasikia tawi la Yanga hilo. Sasa vimepigwa vile unajifanya wewe vigogo kwamba mtoto wa Mudi pamoja na Azam FC aka mfunga madishi. Haizungumzwi kama hawa ni matawi ya kina nani. Sasa kwa vipigo hivi bado yule msemaji yule naona havioni. Naona anatamka maneno kwa amefunga kitambaa. Sasa huyu ushawahi kuona mtu anakwenda kutungua papai kwa kutumia gobole? Ushawahi kuiona hii? Yaani wewe gobole mtu anakwenda. So anasema papai lazima utungue na mti. Sasa sisi waga tunatungua papai kwa kutumia gobole. Sasa huyu tunakwenda siku ya kesho, yani tunakwenda kumtungua. Tunaenda kutungua papai lile kwa kutumia gobole.
Na maana mzee Utopolo amewakera sana.
Yaani mimi katika siku ambayo kanikera, yani mimi majuzi, tena ilikuwa si jana, majuzi na hisi. Majuzi, yani mimi kanikera kweli kweli kwa juzi. Anasema eti sisi wadogo, anasema Simba Sport Club, anasema wakubwa, anasema naenda kutunywa supu, anasema sijui I say, yani mimi kanikera kanichefua ujue. Yani mimi mwenyewe nimelala pale nyumbani, naona jua kama liende yani. Yani naona kama jua liende, maana nilivyokuwa na usongo na yule kiumbe, yani nataka nikampige. Ukisikia kwamba mtu anakwenda kudungua papai kwa kutumia gobole, basi ni siku ya Jumamosi. Timu ile kibonde ile jamani, mtu anatoka kwenye midi anajinasi. Yaani kuna watu wengine wakishakunywaga huu ulaka wanakuwa na shida.
Lakini wale ni mabingwa bwana wa Burundi.
Nimekwambia tofautisha ligi ya Burundi na ligi ya Tanzania. Kwanza timu niliokuwa nao mimi kuna ma MVP kama unavyomuona Aziz Ki Black Footers. Huyu ni kinara wa magoli ya msimu uliopita, kabeba mpaka tuzo. Kwanza kabeba tuzo ya mchezaji bora, kabeba tuzo ya ufungaji bora, kabeba tuzo ya kiungo bora. Alafu anatokea mpuuzi mmoja kasha kunywa mkangafu na kangala, anakuambia anatufananisha sisi na watoto wa Mudi. Na kati watoto wa Mudi katika ligi hii ya Tanzania 2023-24 kwangu mimi ni vibonde. Yaani ninapozungumzia ni vibonde, ni vibonde kweli kweli. Azam msimu uliopita.
Wanasema wale wanaoanzia hatua ya awali ni wadogo bwana. Wenyewe wakubwa bwana wanasubiri raundi ya pili.
Sasa shehe, unaposema sisi ni wadogo, na ndio maana kuna siku nilikujaga kwa Ngwale, nimekuambia hivi, unajua ili mtu aonekane ni mkubwa inatakiwa aanzie awali, afike makundi, afuke robo finali, avuke nusu finali, ikiwezekana finali abebe na kombe. Sasa ndio maana kuna siku nilikwambia mtoto wa Mudi waga anafikaga robo finali, na ndio maana nilikwambia sio kila aliyekuwepo juu kapanda mwenyewe, bali kapandishwa. Sasa mtoto wa Mudi sasa hivi mpaka sasa hivi nakwenda kuanza mimi awali, natoka awali na mdufua katoka, naingia makundi, natoka naingia robo finali, robo finali navuka nusu finali. Nitakapoanza makundi mtoto Mudi anakwenda. Sasa mtu atakwenda, mtu aloanzia awali na aloanzia makundi, hivi nani yuko bora hapo? Alafu mimi nitakwenda mpaka nusu, mtoto Mudi atakwenda kuishia robo finali na kaanzia makundi. Hivi nani yuko bora? Ndio maana nakwambia kuna watu wengine kufika robo finali sio kafika mwenyewe, bali sio aliyokuwepo juu kapanda mwenyewe, bali kapandishwa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi huyu mkitaka muone yuko bora, waambieni kafu na yeye aanze awali tuone kama atafika robo finali. Baba anaishia makundi kaka. Sasa ndio maana anaamua aanzie hatua ya makundi ili wampige pushi aishie robo finali ile ya kina mwaka robo.
Labda msemaji wa Vital'o alimaanisha hivyo kwamba nyinyi ni wadogo ila wakubwa wanaanzia juu pale kama Simba Sports Club, maana akasema Simba ni wakubwa.
Kwamba Naweza nikasema huyu namchukua, naweza nikasema lile jamaa kama shabiki la watoto wa Mudi. Lile linaonekana ni shabiki la watoto wa Mudi. Kwa sababu unavyosema kuna mmoja alikujaga na slogan hapa watoto wa Mudi, semaje lile likasema ubaya ubwela. Mwisho wa siku tumemwamba pale na ubaya ubwela umeshakufilia mbali. Sasa huyu naona anakwenda sasa anasema sisi ni wadogo. Sasa kuonyesha ukubwa wetu Hebu tukutane siku ya Jumamosi. Wana Yanga, twende tukamchangamkie huyo mtu. Tena kesho ikiwezekana, kama una gobole nyumbani kwako beba. Kwamba kesho tunakwenda kutungua papai kwa kutumia gobole. Baba, mpaka dakika mpira tena mpaka midai tayari mpira utakuwa umeshaisha. Tayari muda mrefu. Tena kesho mimi naziona kabisa goli 10. Yaani sisi kaka.
Mabingwa wale mzee wa utopolo.
Nimesema ligi ya Burundi kwanza, mpaka unaona watu wametoka kwao kule wamekuja from to Tanzania, kwamba ligi ya kwao wenyewe kwanza nchi yao wenyewe hainaga utulivu, hata hainaga utulivu wao zero, na ndio maana wameamua kuja from to Tanzania kucheza Tanzania. Sasa kesho kwanza tunakwenda kumshikisha adabu kwamba sisi ndio mabingwa wa nchi wa ligi kuu na makombe yote waliokuwepo mbele yetu, sawa eh? Kwa hiyo sisi ndio wakubwa. Kesho nimekwambia naziona 10. Wewe unajua zile clip baada ya kupatikana kule F Town, wachezaji wote wanalia kinaziziki. Anakwambia yani huyu mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa kesho tunakwenda kumfanya kitu kibaya kweli kweli. Baba 10, kisha tunapiga yule, nakwambia kwanza tuna usongo wa kuchukua pesa za mama. Yani moja tunakwenda kumshikisha adabu kwa maneno yake.